Kuna mwanamume alikuja kushtakia akamwambia Mtume swalla sallam, mume wangu mwanamume anayemwambia twende anakwenda naye. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, muache. Kakubali yeye kwamba mke wake ni mzinzi. Mtume anamwambia achana naye, amwambia lakini mimi nampenda. Umeona kwamba mimi maamuzi huwezi kuniamulia. Kweli ni mbaya, kweli ana hichi na hichi, lakini maamuzi mistaki kuyachukua. Kuna wangapi wanaishi na wake zao ni wabaya, ni wakorofi, lakini hataki hakuna anaweza kuamulia maamuzi. Kwa hiyo wanandoa wakijua kwamba hakuna anaweza kutuchukulia maamuzi ila ni sisi, itawasaidia. Epuka maamuzi yasokuwa yako wewe. Mtu asikuamulie kwenye ndoa yako, yule hakufai, yule nini. Angalia Mtume swalla sallam alituambia istafti qalbak. Kuna mambo mengine kaa na moyo wako uulize, ni sawa, ni kweli? Usiamini tu jazba. Wakati kaa makini, kinywaji gani wewe ukinywa una relax. Kaa kwa utulivu, fikiria haya niloelezwa yana ukweli asilimia ngapi, yana uwazi asilimia ngapi, yana uwezekano asilimia ngapi, utaweza kuchukua maamuzi. Kwa hiyo chenye kuharibu sana ndoa za wanandoa, dhana ni kutoaminiana, dhana kutoaminiana, kukubali maelezo yote kukubali, hichi kitawaharibia sana. Na cha mwisho, hakuna anaoweza kuwachukulia maamuzi wanandoa ila wao wenyewe.